Mume wangu umekuja, karibu nyumbani baba. Karibu nyumbani baba, nimeshakuandalia chakula na vyakula vingine. Hebu nitizame jamani. Nimependeza kuliko kale kanguchiro ulikokuwa nacho jamani, kalikokuwa na nyama moja. Mimi mke wako navutia. Jamani, ukinitazama kwa jicho la ukaribu kabisa lisilokuwa na chuki, nimependeza baba, nimependeza, na hii yote ni kwa ajili yako. Umenifunza namna ya kuvaa vizuri. Umenifunza namna ya kuwa mwanamke ambaye ninajiamini na kujitambua na kuvaa mavazi ya kuvutia.
Hey, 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 Mungu wangu we. Huyo mwanamke amevaa kitu gani? Kwa kitambi hicho mama kimesagaa kila mahali. Umevaa nguo vya vipeperushi. Umevaa nguo vya wale vimalando wanaosimama barabarani jamani. Hivi wewe mwanamke una akili timamu jamani? Wewe si mtu mzima mzee kabisa. Unaacha hicho kitovu nje. Hicho kitovu nje jamani, watu wakikiona. Kesho na kesho kutwa uje uniambia hapa unaumwa na kichwa. Kumbe watu wamesha haribu hiyo kitovu. Miujiza, miujiza.
Jamani, mimi sitaki matusi. Nimejitahidi kuvaa. Kule kwingine si unafuata hivi. Na mimi mume wangu nikasema mimi siwezi kuona ukiwa unaondoka. Naweza kuvaa kama hao mabinti wa sasa. Hakuna kitu kinachonizuia jamani. Hey, nimevaa nimependeza. Hizi nguo ni gharama. Hujawahi hata siku moja kuninunulia. Lakini nimeenda huko dukani kwenda kununua ili mradi tu niweze kukufurahisha wewe. Sasa unawezaje kusema kwamba sijapendeza? Hebu nitizame. Kwa kitambi gani? Hili tumbo nitalifanyia mazoezi na litakata litaisha. Lakini unanionaje baba? Unanionaje baba? Mimi ni sawa nimezaliwa saa 1 asubuhi.
Usije ukaniletee uchuro. Yawezekana wewe ndio umesababisha mambo yakaenda rijojo huko nilikotoka. Manake huko nilikotoka mimi Hubeto, kitega uchumi changu kimeondoka. Kitega uchumi kimegundua kwamba mimi nilikuwa natafuta pesa kupitia yeye, na hii siri tulikuwa tunajua mimi na wewe. Sasa hivi umenivalia na vitu eti kitumbo nje kama la mganga wa kienyeji. Achana na mimi. Leo nitakuharibu hiyo sura yako, na hayo mavazi sitaki kuyaona hapa nyumbani kwangu.
We baba, sijui upendwe namna gani upendeke. Sijui upende namna gani upendeke. Unaenda kutafuta vitu vilivyorombochoka, vitu vilivyooza huko nje. Wakati mimi mke wako niko kabisa hapa kama vile mchicha ambao umeanza kuchipua. Lakini unaanza kujidai kwamba sijui tumbo limekaa. Ni kazi ni kulitoa tu kasoro. Baba, hata baraka zenyewe huwezi kupata ikiwa nyumbani kwako kwenyewe kuna waka moto. Hiko kitega uchumi kilikuwa ni siku moja tukije kugundua kwamba wewe unakatumia. Na afadhali ametambua mapema. Mimi mwenyewe nilitaka nimwambie.
Da Flora, shikamoo. Karibu.
Marahaba, mbona umetoa macho kama umeona msukule hapa? Ni nini shida? Ulikuwa unafanya vitu gani? Manake wewe huaminiki.
Hapana bwana dada Flora, imekuwa ni ghafla sana kuweza kukuona na nilikuwa sijatarajia kama wewe umefika nyumbani. Nisamee, hakuna kitu chochote. Karibu nyumbani. Nilikuwa nataka nitoke tu niende hapo nyuma, kuna rafiki yangu amesema anakuja hapo, kuna pesa alikuwa niletee. Sasa nataka nikaichukue, ndio maana nilikuwa unaniona nimesimama hapa. Sijui naweza toka kwa sababu ulisema kwamba ni lazima niweze kuomba ruhusa wakati natoka.
Rafiki yako? Unadanganya mimi ni rafiki yako? Ama ni hao mababu ambao umezoea kutembea nao, wa baba za watu, babu zako? Mtoto unalaana wewe. Hivi wewe mtoto wa, yani mimi nashangaa. Kweli unatembea na hadi babu zako? Huoni aibu? Uogopi laana we mtoto? Juzi ulikuwa wapi? Ulikuwa na babu gani? Ulijua kwamba mimi sitojua? Eti we mtoto, ulikuwa na nani?
Da Flora, jamani, juzi si nilikuwa kwa rafiki yangu na nilikwambia kwamba nilikuwa kwa rafiki yangu wa kike yule ambaye huaga na kuaga naye siku zote. Da Flora, yaani umeshaanza tena jamani kunisingizia. Jamani, mimi nabeba lawama, nabeba lawama na sijui kwa nini hata nazibeba hizi lawama. Da Flora, mimi sina kitu chochote kibaya, wala hakuna kitu chochote kibaya ambacho mimi nimeshakifanya. Mimi ni mtu mwema, tena mtu mwema sana. Nimebadilika, mbona mtaki kuamini hilo?
Ni kweli umebadilika. Hata mimi pia naona kwamba umebadilika, si ndivyo? Ndivyo unavyojidai kwamba umebadilika? Mdogo wangu, siku chache zijazo tutajua kama umebadilika ama la. Ni swala la muda tu. Wewe unajidai mjanja, lakini wapo wajanja zaidi yako. Unajidai kwamba wewe umeenda shule ya kusema uongo, lakini wako watu ambao wameenda shule zaidi yako. Nenda kaonane na huyo rafiki yako vibabu, mama vibabu. Uwahi kurudi.
Huyu ajuza kilisensa anamaanisha nini?
Jamani Ajuza, mbona ananifuatilia mambo yangu jamani? Anataka mimi nikae kama wao? Yaani mpaka niote ukungu. Ah, siwezi kuota ukungu, siwezi kutoa mabuibui jamani. Wanaume wote hawa jamani, mimi nikatoe mabuibui. Mimi mrembo kuliko wao. Watu wana staili moja ya nywele kuanzia Januari mpaka Disemba. Halafu wanataka kuja kushindana na mimi. Ha? Jamani, ngoja nikaonane na libaba langu liweze kunipa pesa. Lakini usikute atanifuatilia. Inabidi niwe makini. Bosi, unanitesa jamani, siwezi kulala usiku. Shida yangu mimi ni nini? Nikukwambia tu kwa nakupenda. Ni kweli nakupenda, tena nakupenda sana. Na siwezi hata kujizuia, siwezi hata kujificha. Naumia sana ikiwa hautaki kuniweka karibu na wewe. Naumia sana wewe kuto kujibu ombi langu. Najua kabisa hauna mtu. Sasa kwa nini unakataa kuweza kuwa na mimi jamani? Na shida gani?
Pepo lililokamata liambie likuachie. Kwa sababu binti mdogo huwezi kuwa unahangaika na mwanaume kiasi hicho. Mimi nishakwambia kabisa, mimi sina mpango na wewe. Na mimi nina maisha yangu, nina mwanamke wangu ambaye nampenda sana tena kwa dhati tu. Usije ukaniletee mambo yako ukafikiri kwamba mimi ni kama yule aliyepita. Hapana, mimi sio meneja wa namna hiyo. Mimi nasimamia katika kazi. Fanya kazi zako binti. Mambo ya mahusiano hapa hayapo. Nenda katafuta wanaume wengine. Mbona wanaume wako wengi? Kwa nini unaning'ang'ania mimi? Unataka kuniharibia tena kazi?
Meku jamani, sio kwamba nakuharibia kazi, lakini mimi nimekuelewa na nakupenda pia. Nisamehe kwa yale ambayo umeyasikia kunihusu mimi, lakini hiyo sio kwamba mimi ndo sababu. Yule alijaribia kazi mwenyewe Meku, lakini mimi sikuwa sababu. Nilimpenda, lakini mapenzi yetu yalifika mahali yakaisha. Meku, nielewe basi.
Mimi ningekuwa wewe, ningeachana na huyu mwanaume anaitwa Meku, kwa sababu wewe unijui zaidi ya hapa kazini. Huyajui maisha yangu, hujui kitu chochote kuhusiana na mimi. Na mimi nakwambia sikutaki. Sikutaki. Ningekuwa nakutaka, mimi mwenyewe ndo ningekufuata, sio wewe ungenifuata. Mimi ndo ningekufuata. Kwa hiyo sikiliza nikwambie binti, wacha kujiaibisha, wacha kujipotezea muda. Umesikia binti? Wewe nenda na maisha yako, tafuta mwanaume mwingine. Hivi wewe mwanamke unasubiri nani akuweze kukueleza kitu kuhusiana na mume wako? Mwanaume anapokuja nyumbani inabidi avuliwe viatu, apikiwe, apasiwe, afuliwe nguo, awe mwanaume msafi. Hiyo ndo heshima ambayo anapata mwanamke. Lakini wewe siku hizi kiburi kimekujaa, dharau zimekujaa, unatoka. Yaani mimi naingia, wewe unatoka, na wala hata usemi popote unapoelekea. Na mimi ni ndo baba mwenye nyumba.
Shafi, kama nakumbuka mara ya mwisho uliniambia kila mtu aendelee na maisha yake, tukae tumlee mtoto wetu. Mimi nikakubali, kila mtu akaendelea na maisha yake, na ukasema kwamba unaenda kuoa mke wa pili. Vipi baba, imekuwaje? Mbona tena kunifuatilia? Shafi, sasa hivi nimekuwa mtamu, nimekuwa mke wako, wakati siku zote nilivyokuwa nafanya hizo kazi, mbona ulikuwa usemi chochote? Tena ulikuwa unanichukulia kama mimi mjinga kwa sababu sikusoma, ndio maana ulikuwa unanipeleka vile unavyotaka. Lakini sio tena. Huwezi kuniumiza mimi kila wakati, yani mimi nianze kukimbizana na wanawake zako. Nimechoka.
Iwapo unataka kuleta hizo siasa zako za kila mtu aendelee na maisha yake, nilisema nikiwa na hasira, lakini wewe ni mke, unakaa nyumbani kwangu. Iwapo unataka maisha yako mwenyewe, nenda katafute sehemu yako ukae ufanye huo upumbavu na ufuska unaotaka kuufanya, lakini sio katika nyumba yangu. Siwezi kuwa nalipa kodi, siwezi kuwa nalipa maji na kuweka huku ndani na kuleta chakula, alafu uende huko nje ukaanze kuruka na wanaume wengine. Sio hapa nyumbani kwangu.
Ah, makubwa haya jamani. Lakini wewe unaweza kuruka na mwanamke yote unayemtaka kwenye magari. Eh? Unafikiri baba mimi sijui? Sina moyo mimi eh? Natembea na kibanzi katika moyo wangu au mpaka nikuue? Usikie mtu amekufa ndipo uanze kusema, watu waanze kusema jamani, angejua singeondoka. Baba, nimeamua kuishi maisha yangu ili nikuache na wewe uwe huru. Sasa vipi? Tafadhali naomba tuendelee pale tulipoishia. Naenda kaoe huyo mwanamke wako, mimi hata sina shida na wewe. Nimeshakubali aishe.
Usiniletee ujinga nyumbani kwangu wewe mwanamke. Usitake kunipanda kichwani. Sasa Nyanyua hiyo miguu yako, itoe pale katika ule mlango. Itakuwa mara yako ya kwanza na mwisho kuweza kuingia huku ndani.
Unatoa nini macho? Hujaona kitu chochote ambacho kimetokea. Na nikisikia kitu chochote unamhadisia mtu yoyote, utanijua mimi ni nani. Mimi ndo niliyekuajiri hapa. Sio una kazi ya kukaa hapa na kusikiliza tu umbea. Kuuza? Mwangalie ulivyokaa mfukunyuku mkubwa wewe. Kuchungulia chungulia tu mambo ya watu. Wewe yanakuhusu? Eh? Yanakuhusu wewe?
Hapana, mimi nilikuwa nimepata tu taarifa za masikitiko jamani. Unafikiri hata nilikuwa nasikiliza kitu chochote? Kwani mlikuwa mnaongea nini? Labda uniambie wewe. Ha? Jamani pole. Nilikuwa sikusikilizi. Hebu niambie ni nini shida?
Mnafiki mkubwa wewe. Mwangalie macho yako ulivyoyatoa kama kombora la wachawi. Yaani unataka kujidai hujasikia kitu chochote mimi nilichokuwa naongea na Meku pale? Nasemaje? Haya maneno yakisambaa huko ofisini, najua ni wewe. Na nikute mtu yoyote ananiongelea, atanijua. Kila mtu acheze anapochezaga na kila mtu aangalie mechi zake. Na nije nisikie kabisa hata mtu yuko karibu na Meku, itakuwa ndo mwanzo na mwisho wa kufanya kazi hapa. Siwezi kuruhusu hicho kitu kikatokea.
Bosi, wala hata usijali kuhusiana na hilo. Hakuna mtu yoyote ambaye atajua kitu chochote, na mimi sijasikia kitu chochote. Mimi nimepata tu taarifa zangu za ikaeka za mtaani, nikawa basi natahamaki. Pole kama nitakuwa nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sisi watu wenye macho makubwa jamani, hata tukitoa macho tu kidogo tukiwa tunawaza vitu vyetu, watu wanajua kwamba tumesikia siri zao. Inabidi haya macho, kama kungekuwa kuna mahali pa kwenda kuyapunguza, ningeyapunguza kidogo. Lakini hakuna, inabidi tu niyabebe. Ndio Mwenyezi Mungu alionijalia.
Mfukunyuku wewe, mwangalie huyu. Unanifanya mimi kama toi eh? Unajitoa ufahamu sasa. Unajifanya kama hamnazo. Nasemaje, nikisikia kitu chochote hapa ofisini, nitaanza na wewe. Nitaanza na wewe. Nitakutetemesha mpaka nyongo ya maini ipasuke. Nitakutetemesha mpaka sukari ipande huko ilipo. Usitake kuleta ujinga hapa. Mwangalie na masikio yake kama mbalachuka.
Ha, jamani ninaumbea. Ninaumbea jamani, sijui hata nikausemee wapi. Umbea siwezi hata kuvumilia. Kama ni kazi we acha iishe. Lakini mimi kukaa na huu umbea kifuani, Huyu mwanamke si ndio yule alikamatwa picha zake za utupu jamani, kinyonge mstaafu huyu. Sasa hivi amekaa anatongoza wanaume. Jamani ana pepo la ngono. Li jamani, li siwezi jamani, siwezi. Casablanca uko wapi? Uje unitoe hichi kioro nilichokuwa nacho. Mtu kakataliwa wazi wazi. Mwanaume hata hajaogopa, yani amempa pale pale.
Justin, nimefurahi sana kusikia sisi sio ndugu. Unajua uliponitumia yale majibu nilishindwa kuvumilia. Nililia kwa furaha kwa sababu kiukweli sikutarajia kabisa. Nilijua mjomba wako alikuwa na lengo lingine. Sikujua lengo lake lilikuwa ni kuweza kutufarakanisha. Mjomba wako sio mtu mzuri hata kidogo.
Natambua upendo wako kwangu. Unakumbuka tulivyokuwa shule? Nilivyokuwa na ndugu yako yule Rian. Sina nia ya kukukumbusha haya, lakini nakumbuka ulivyokuwa unanipenda kwa dhati, bila kujali nilichokuwa nacho. Nilikuwa kijana tu maskini, sina chochote. Wakati mwingine nilikuwa nanyanyaswa kule nilipokuwepo, lakini licha ya mimi kukukataa, bado uliendelea kunitunza. Nakumbuka vyote hivyo. Ni upendo wa namna gani? Kwa nini ni kusaliti? Kiukweli mjomba wangu alikuwa tu na mambo yake, hakutaki katika familia yetu, lakini mimi nitamwonyesha kwamba mimi ni mwanaume. Mimi ndo niliyekuoa, sio yeye.
Justin, kama ni changamoto tumeshapitia nyingi. Justin, kama ni shida tumepitia nyingi. Kama ni vikwazo tumekutana navyo vingi. Wakati mwingine najiuliza kama mimi nitaweza kuvivuka hivi vikwazo. Lakini mbele yake kunaonekana taa. Kama hili nilikuwa nimeshalikatia tamaa kabisa. Na nilikuwa tayari kwenda kuanzisha safari nyingine ya maisha bila kujua kwamba huyu mjomba wako alikuwa na nia zake.
Pole sana mke wangu, Pole sana kwa kuwa na mimi ambaye nimekupitisha katika changamoto nyingi sana. Nisamehe. Lakini nakuahidi kuanzia sasa hivi halitojitokeza tena. Nitasimama pamoja na wewe. Nitakuwa karibu yako. Nitakulinda, ninakupenda, nitakuheshimu na niko tayari kabisa kuweza kuongoza njia na kufanya yaliyokuwa sahihi katika maisha yetu. Mambo ya ndugu, mambo ya mjomba, mambo ya nani inabidi tuyaache kwa sasa. Tuwe na furaha sisi. Wewe mtoto, mimi ni mdogo wako. Mbona hutoi salamu? Au umekutana na nani wale wenzako wale?
He, jamani, kwani salamu muhimu? Kwa mtoto wa kambo tena salamu unataka? Sinisha kufungulia mlango wewe uingie ndani.
Unasema nini wewe chokora? Umeniambia?
Chokorani hao watoto wako na kama ulivyonisikia.
Usije ukakuta kuna mtu yoyote ananiona hapa. Manake hapa ni kama picha la kichawi. Watalala huko barabarani. Usiniletee ujinga hapa.
Yaani kiukweli ningekuwa na mahali pengine pa kwenda, nakwambia dada, mimi nisingekaa hapa kwa Faridi. Viti vyenyewe vinaumiza makalio. Ni mtu anakaa hapa anakuja kutupigia eti nyumba yangu. Wakiitwa wenye nyumba nao huyu atatoka. Nyumba imejaa mende, imejaa kunguni, rafiki wa nzi, rafiki wa kila aina mdudu imejaa huku ndani. Alafu anasubutu kuanza kunipigia kelele mimi. Mimi nimeishi. Sio nilikuwa nafanya, yani naigiza kuishi ama na mfano wa kuishi. Nilikuwa naishi.
Ulikuwa unaishi na sasa hivi uko hapa kijijini unatanga na njia. Sasa mbona upo huko ulikokuwa unaishi? Unajua wakati mwingine we mwenyewe ndio unayemfanya huyu kaka yako apate kichaa. Faridi akikusikia hayo maneno unayoyasema, ni madharau makubwa sana. Yaani unapaita nyumbani kwake, yani unapadharau kiasi hicho na bado uko hapa. Sia. Hebu jaribu kupunguza mdomo mdogo wangu. Nahisi hata huko ulikofukuzwa hali ilikuwa ni hivi hivi, mdomo ndio uliokuponza, kamdomo kamuchuchu.
Unajua tatizo lako wewe, hakuna maisha mazuri ambayo umepitia. Waacha ukweli na useme ukweli. Haijalishi atanifanya kitu gani, lakini ukweli utabaki pale pale. Mimi nimeishi kuliko mtu mwingine yoyote. Sikukubali umasikini, niliukataa umasikini. Nilikataa kuishi katika mazingira mabaya kama haya. Mtu unaishije hujui kesho yake. Unaamka unaenda kunywa mapombe na kusubiri kutukana watu. Hiyo ndo kazi ambayo yuko nayo. Alafu alitaka watoto wake eti wasaidiwe.
Bora siku ya pacha hayo maisha mazuri ya kuwanyanyasa ndugu zangu, yaani wa kuwaona ndugu zangu kama takataka. Unajua wakati sisi tulizaliwa, nilijua tutakuwa na upendo, tutashikamana na kusaidiana. Lakini kumbe mnaweza mkazaliwa ndugu tumbo moja, lakini mambo yakawa shikala mabara. Yaani ndugu tumbo moja na bado mnaoneana wivu. Sasa wewe umekimbilia umefika wapi? Si uko hapa? Mbona basi hata hukuwahi kunenepa? Roho mbaya, giza limetawala katika moyo wako. Unajua watu wenye maumivu ndio wanapenda sana kuumiza watu wengine. Wanataka na wengine wasikie maumivu wanayosikia wao.
Mnabishana nini hapa? Simama hapo. Unakaa kwenye hicho kiti, nani amekwambia ukae? Hicho kiti kinakaa na mwanaume wa nyumba, mfalme wa nyumba, rais wa nyumba hii. Unatakiwa usimame. Simamisha hivyo vikonzi vyako viwili ulivyovikalisha hapo. Kule kwako kuna makochi makubwa, lakini umeshindwa kuleta hata moja. Umekaa kama mwizi msukule. Una maisha mazuri, lakini hata hayo mashavu hayawezi kunenepa. Mashavu yamevutana, utasema kamba za zilizochakaa.
Tafadhali jamani, tafadhali jamani, mimi nimechoka na matusi ya hii nyumba. Unanitusi kila wakati. Shida yangu mimi iko wapi? Kwani Faridi, nikuulize, hichi kiwanja kilikuwa ni cha nini? Nani? Ni hii nyumba uliokandika tu hapa ndio unayotusumbua nayo. Huna kitu chochote Faridi cha kuweza kusimamisha na kusema kwamba eti mimi nina maisha. Maisha gani? Unajua mimi na wewe, mimi nimeishi zaidi. Nilikuwa namwambia hata dada yako hapo. Lakini siwezi kuwa kama wewe, mlevi mkubwa.
Ukiangalia mtu anayeongea hana chochote. Wewe ni kama msukule tu katika ile nyumba. Hebu niambie, unachangia kitu gani chochote? Kama sio yule mwanaume anaenda kazini na kuleta pesa pale nyumbani, wewe una kitu gani? Kumbe hata ile nyumba hata sio ya huyo bwanako. Nyumba ni ya familia ya bwanako.
Umekaa unaringia nyumba hapa. Ungekuwa mwanamke mwenye akili, ungeshamshauri bwanako akajenga sehemu nyingine, akawa na mabiashara ukaweza kusimamia. Upo unazunguka na visuruale vyako huko kama mwiba unatembea barabarani.
Faridi, tusifike huko, tusifike huko. Mimi sio msukule, ni mke wa Frenki.
Hebu mwangalie huyu mwanamke mwenye kichwa kama binzari nyembamba. Umevaa manywele tu ya bandia, mang'ombe anakudanganya hayo. Ni mke wake. Mke wake kwa wapi? We ni mke wake upi? We unaweza kusema umemsaidia nini ule baba? Hauna chochote, umeenda mzoga maiti leo tembea.
Jamani, ndugu zangu, tafadhali hebu twende taratibu jamani. Huko mnakoelekea si mtakuja kung'atana masikio huku tukiona. Eti kaka, wewe umeshachoka. Huko ulikotoka ni safari ndefu jamani. Hebu mwache huyo akae hata kwa amani hata dakika moja.
Nyamaza wewe, funga mdomo wako. Wacha niongee na hicho koraa ya huko mjini inayojidai kwamba imepata maisha. Inakuja kumtetemesha Faridi hapa. Ina roho mbaya, imebeba tu giza. Ndani kwake ni kweusi. Ndani ya mioyo yake. Pumbavu kabisa. Wacha niongee nayo hii. Wewe hujawahi kuishi hata hayo maisha aliyokuwa anaishi huyu mkedere maji.
Hii vita kweli sitoiweza. Ngoja nikamtafute wifi huko nje.
Mume wangu, habari ya kwako? Pole na majukumu.
Salama mke wangu. Kwa kweli wamenisumbua sana wale vijana. Hawakufanya kazi vile inavyotakiwa. Imebidi nitafute vijana wengine niweze kuwapatia hiyo kazi, kwa sababu wale wanaonekana kabisa wameshindwa hiyo kazi na nisingeweza kupigizana nao kelele. Kwa hiyo nimeamua tu kuweza kufuatilia hawa vijana wengine, na nimeongea na ile kampuni ambayo ilikuwa imenipatia hiyo kazi. Kiukweli wamenielewa.
Oh, pole sana mume wangu. Unajua hata mimi nilitaka nikusaidie pia eh? Nilitaka nikusaidie kuweza kuwatafuta hao watu waweze kuifanya kazi, hata kama nitaingia dau zaidi, lakini waweze kuifanya kazi yako. Na nilijaribu kuchukua namba lakini sikukwambia. Bahati mbaya sikufanikiwa. Ile namba inaita lakini haipokelewi.
Mke wangu, hayo ni mambo yangu ya kazini. Unaingiliaje mambo yangu ya kazini? Sidhani kama unatakiwa uingilie mambo yangu ya kazini. Hivyo ni vitu ambavyo vinanihusu mimi, mke wangu. Usiingize masuala ya kazi na masuala ya nyumbani. Ah, wewe hiyo namba ni ya nini? Hebu ifute haraka. Futa na isikae katika simu yako.
Mbona sikuelewi mume wangu? Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya wowote mimi nikikaa na hiyo namba? Ama mimi ningetaka kukusaidia? Manake kama umepata taharuki hivi.
Hakuna ubaya, lakini wewe utakaaje na namba ya kwangu mimi ya ofisini kwangu? Utakuja kuniharibia kazi mwanamke kwa wivu wako. Huyo sio mwanamke bwana. Hiyo ni kazi. Unatakiwa utofautishe kati ya kazi na mwanamke na mahusiano.
Ina maana Mea, nimekuwa nikikusaidia hizo kazi nyingine na hujawahi kulalamika wala kutahamaki kama kazi hii. Hii kweli ilikuwa ni kazi ama kuna mengine ya ziada ambayo siyajui?
Unaona sasa mambo ya wanawake. Yaani umeshaingiza wivu tena katika kazi. Hivi wewe mwanamke unataka mafuta mazuri, unataka nguo nzuri, unataka yale madude yako ya kujipaka usoni. Unategemea tutapata wapi tusipofanya kazi? Hebu acha wivu bwana. Kama isingekuwa ni kazi unafikiri ningekuwa nahangaika nayo? Ah, mke wangu, leo siku yangu haijawa nzuri kabisa. Hebu niache mimi nitulize akili nikapate kuoga, nile, nilale na siku nayo iishe.
Sawa basi, kwa sababu ninachokuuliza unakiona kama ni kitu cha kipumbavu, lakini nimekuuliza swali la msingi sana. Lakini kama hutaki kujibu, haya, mimi nitafanyaje? Umesema wewe masuala ya kazi. Haya baba. Baba Mwana, mimi sipendezwi na hizo kelele mnazopiga huko ndani. Najua kwamba kuna shida kati ya wewe na dada zako, lakini siwe sababu ya kututesa na sisi wengine.
Kuna mtu ambaye atanipangia huku nyumbani kwangu eti mimi natakiwa nifanye kitu gani? Huyu si amezidi madharau. Anaita nyumbani kwangu ni kama kagofu kalikotelekezwa wakati amelala hapa. Amelala hapa. Nimeenda kumwaga maji katika kile kitanda. Nione atalala wapi sasa.
Sasa mmegombana mpaka umeenda kumwaga maji katika hicho kitanda. Hiyo shida ni nani? Ni ya nani? Hilo godoro si la kwetu. Sasa si bora hata ungetoa godoro ukaondoka nalo ukaacha chaga tupu kuliko kumwagia godoro maji.
Wacha kujitia wewe ni mama huruma. Wacha moto huko hapa hapa duniani. Wacha tu wachome. Hiyo godoro ni ya kwangu na watoto wangu walinunua na wataenda tena kununua mengine. Lakini siwezi kuleta huyu si eti aweze kuja kunidharau. Yaani amenifanya mpaka pombe zimeisha kichwani.
Mamangu,
Wewe rudi ndani, nenda kalale. Wacha mimi niongee naye. Wacha mimi niongee, tutaelewana na mshua vizuri kabisa. Lakini huyu shangazi Sia lazima aondoke hapa kijijini. Na asipoondoka nakwambia tena atalazwa hospitali, kwa sababu mimi namsamehe tu kidogo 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 kwa usiku huu ili mamangu ulale. Lakini asubuhi naamka naye. Hawezi kutudharau sisi wakati ameweka matako yake hapa, asiangeenda kwa ndugu zake wao matajiri. Ye nani kwani? Mimi mwenyewe vita vya baba naingilia. Tunapigana mpaka nakwambia tena tukatane masikio. Yaani hakuna kupumzika, kupumzika ni mbinguni. Babangu, kwanza nikupe hongera. Kile kitanda mimi nilikuwa nakiwaza muda mrefu sana kukimwagia maji, lakini nilikuwa namuogopa yule shangazi mwingine manyaunyau asije akanigeuza akaniweka kama kile kinyago pale. Lakini sasa inabidi utulie. Hawana mahali pa kulala. Watakaa pale kwenye viti, watasugua yale matako yao, nakwambia tena, na walivyo na vitako vidogo tulivyobarikiwa katika huko. Vidogo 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 vitachomeka pale kwenye ile vile viti. Wala hakuna haja ya kuongea nao. Twende tukalale babangu. Mimi naenda kulala kwa mama, wewe nenda kalale chumbani kwako. Asubuhi tunaliamsha.
Huyu mama yako anajidai malaika. Malaika kutoka wapi? Sisi tumepata shida, tumeteseka wakati wote huo, hata kama tuko kwenye nyumba ambayo ni pongoli, hata kama ni pori, lakini ni nyumbani kwetu. Wamekuja kutufuatia nini? Lazima niwatetemeshe. Nakwambia nitawatetemesha mpaka nywele zitawasimama. Sitoacha mtu. Huyu si anataka kuniletea madharau mimi. Mimi ni kaka yake, nilitangulia kuliona jua. Nitamwonyesha namna ambavyo jua lilikuwa linafanana.
Ewa, mimi sijakataa babangu, lakini sasa hivi tunaenda kulala, tunakusanya nguvu. Asubuhi tunaamka kititetite. Tunamtia kititetite nakwambia, na vile vimiguu vyake vilivyokuwa vyembamba, yani kama fimbo za kumchapia mtoto, tutaving'oa, tutamchapa navyo yeye mwenyewe. Baba nenda kalale. Leo umefanya kazi kubwa babangu. Pole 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 mzee Faridi.